Yes, NIKKI MBISHI via Twitter is coming through with facts. It's all facts, it's all facts kutoka kwa NIKKI MBISHI. This time anataka kuaddress hii issue ambayo inaendelea kwa sasa kwenye muziki wa Bongo Flava. Kila mtu akitaka namba moja pale YouTube. It's all about the YouTube charts, it's all about Boomplay and streaming music charts, lakini pia kuhusiana na ngoma za amapiano. Alichoandika NIKKI MBISHI is very simple and very clear. Basically anazungumzia jinsi ambavyo sometimes panakuwa pana majibizano kati ya wasanii wa hip hop na watu huwa wanaita hiyo ni taarabu, lakini wakifanya wasanii wa Bongo Flava mbona tusikii kiitwa taarabu? NIKKI MBISHI ameandika, tukifanya diss tracks wana hip hop utasikia hip hop imekuwa taarabu, kazi kupigana vijembe tu. Haya, mbona hata hivyo vijembe kwenye taarabu hakuna? Na sasa hivi Bongo Flava wanalumbana huko, kila mtu anasema charts zake na amapiano ni yao. Sasa sijui nayo ni taarabu. Ni swali tu ambalo amelitupia of course juu kwa juu NIKKI MBISHI, na pale kuna comments mtu anasema tulia kwanza, acha kina Babtale watuambie vizuri, na emoji za kucheka. But anyway, NIKKI MBISHI has a point, akimaanisha kwamba sometimes panakuwa pana majibizano kati ya wasanii wa hip hop kupitia ngoma, kupitia diss tracks, kupitia Twitter. Sometimes unaona kweli kuna majibizano kati ya Wakazi labda na NIKKI MBISHI, Wakazi labda na msanii mwingine, kwa sababu sometimes unamuona kweli Wakazi huwa ana react pale ambapo kuna mamoja ama nyingine mziki wa hip hop au mziki wa rap unakuwa attacked kupitia mitandao ya kijamii, especially Twitter. Na jambo kama hilo tunapoliona huwa wengi wetu tunasema haya majibizano yameanza kama muziki wa taarabu. Sasa hivi hata majibizano hayo kwenye muziki wa taarabu hayapo, hayo majibizano yamehamia kwenye muziki wa Bongo Flava. Kama ambavyo umeona hizi siku chache zilizopita jinsi ambavyo palikuwa pana mziki mzito kati ya Diamond Platnumz, talk about ALIKIBA, Marioo, pia Jux, umeona bana. Lakini pia ukiangalia upande mwingine Young Killer katoa bonge moja la ngoma versus Young Lunya, right? Kwa hiyo yote yapo kwenye hip hop na kwenye rap na kwenye Bongo Flava pia. Unachukuliaje kauli ya NIKKI MBISHI?